Pele mwaka 1999 aliweza kutajwa kuwa ni mmoja kati ya wanamichezo bora kabisa kuwahi kutokea duniani, na taasisi ambayo iliweza kutaja ama kumtaja Pele mwaka 1999 kuwa ndio mmoja kati ya wachezaji bora kabisa ama wanamichezo bora kabisa kuwahi kutokea duniani ilikuwa si taasisi nyingine zaidi ya taasisi ya International Olympic Committee ama ile kamati ya kimataifa ya michezo ya Olympic. Wao walimtaja Pele kama ni mmoja kati ya wanamichezo bora kabisa kuwahi kutokea duniani. Wakati kuna ile kamati ambayo inahusika na kutunza historia za mchezo wa mpira wa miguu pamoja na takwimu, wao wameweza kumtaja Pele kama ndo mchezaji bora kabisa karne ya 20. Hiyo taasisi inafahamika kama International for Football History and Statistics. Inafahamika kama International for Football History and Statistics. Wao wamemtaja Pele kama ndo mchezaji bora kabisa wa karne ya 20. Lakini pia Pele anafahamika ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa karne ya 21, akiwa wametai, tunaweza tukasema kama wamefungana akiwa na Diego Armando Maradona. Na Diego Armando Maradona yeye anaamini kwamba yeye ndo mchezaji bora kabisa katika karne ya 21. Alikuwa na vituko vyake, lakini Armando Maradona yeye aliwahi kusema hadharani kwamba ni bahati mbaya yeye na Pele hawapatani sana, yani kimaisha ya mpira hawapatani sana kwa sababu watu wanajaribu kulinganisha ubora wa Armando Maradona sambamba na ubora wa Edson Arantes do Nascimento Pele, kwamba nani ni bora zaidi kati yao. Kwa yeye Armando Maradona anasema kwamba japokuwa sisi hatupatani sana kwa sababu watu wanatulinganisha sana, ila mimi naamini Pele alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea. Kwa hiyo gwiji la soka la Argentina, ambao kumbuka Argentina na Brazil ni mahasimu wakubwa sana kwenye soka kule Amerika ya Kusini, kumuona Armando Diego Maradona kukubali kwamba Pele ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea duniani, hii inakupa ishara kwamba Pele alikuwa ni mchezaji gani, kwa sababu si rahisi mshindani kuweza kukubali ubora wa mtu ambaye anashindana naye. Lakini Diego Armando yeye aliweza kukiri kwamba mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kuwashuhudia wakicheza alikuwa ni Edson Arantes do Nascimento Pele. Lakini kuna baadhi ya magwiji wa soka mbalimbali ambao walikuwa wanamuelezea Pele kwamba ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea. Kuna watu kama Alfred Stefano ambaye huyu ni rais wa heshima klabu ya Real Madrid. Yeye anasema kwamba yeye anaweza akawa anasifika kwa kuweza kufunga magoli mengi sana pale katika klabu ya Real Madrid, lakini mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea na kumshuhudia akicheza ni Pele. Sasa magwiji kama hao wanaweza kumzungumzia Pele. Hii inakupa picha kwamba Pele alikuwa ni mchezaji wa aina gani. Lakini Peter Shilton, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa kuwahi kutokea duniani akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Uingereza, akasema Pele ni mmoja wa wachezaji bora wenye vipaji vikubwa ambao yeye ameshawahi kuwashuhudia duniani. Nakumbuka Brazil walishawahi kucheza na timu ya taifa ya Uingereza katika zile fainali za kombe la dunia mwaka 1966. Kwa unaona golikipa mkongwe, golikipa mwenye heshima, golikipa ambaye ameshinda kombe la dunia mwaka 1966, anakuambia Pele ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kuwashuhudia, na yeye anamtaja hadharani kwamba mmoja kati, inawezekana ikawa ndio mchezaji bora kabisa mwenye kipaji kikubwa cha soka kuwahi kutokea ambaye yeye amemshuhudia. Kwa hiyo huyo ni Peter Shilton. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wengine ama magwiji wengine kama Sir Geoff Hurst, yeye mwenyewe anakuambia inawezekana yeye akawa ni mshambuliaji ambaye amefunga magoli ambayo aliwapa timu ya taifa ya Uingereza kombe la dunia mwaka 1966, lakini Pele ni mchezaji bora kabisa kuwahi kutokea. Kwa hiyo unaona ni wachezaji wakubwa ambao wanamuelezea Pele na ule ukubwa wake kwamba ni mchezaji bora kabisa kuwahi kutokea ama mchezaji mwenye kipaji kikubwa cha soka ambacho dunia haitowahi kumshuhudia tena, na amefariki akiwa na umri wa miaka 82. Pele bado ana rekodi ambayo imefikiwa na Neymar dos Santos Jr.
Ya kuwa mfungaji bora wa Brazil wa muda wote. Pele aliweza kufunga magoli 77 katika michezo 92 aliweza kuitumikia timu ya taifa ya Brazil. Hivyo Neymar ameweza kufikia rekodi hiyo ya Pele katika fainali za kombe la dunia ambazo zimefanyika nchini Qatar mwaka huu wa 2022 mwezi wa 12 ambapo zimeweza kutamatika na Argentina kuwa mabingwa pale walipoweza kuifunga timu ya taifa ya Ufaransa, ambayo ni moja kati ya fainali bora kabisa ambazo zimewahi kutajwa na watu ambao wameshuhudia fainali mbalimbali za kombe la dunia.